Habari za wakati huu mtazamaji wa Wasamalia TV, ni siku nyingine tena ambayo tumeweza kukutana. Karibu katika kipindi chetu cha mikimbizano ya viwanjani, na leo tupo katika uwanja wa Samaria. Jina langu ni mimi Bethabia Bato, sitakuwa peke yangu, nitakuwa na
Mandela Harrison Chimwaga.
ambao tutaweza kuletea habari mbalimbali za michezo katika uwanja huo wa Samaria. Karibu.
Nashukuru.
Kuna lolote?
Nashukuru sana dada Betha.
Ndio.
Watu wanasubiri kwa hamu nini ambacho tutakachokipeleka kwao.
Vizuri kabisa. Ni yapi ambayo umeweza kutuletea?
Yote yapo mengi, yapo mengi. Kikubwa tuangalie yaliyomo. Tuangalie yaliyomo. Tukitazama ligi yetu kwanza, tujipe hongera sana Watanzania kiujumla.
Ndio.
Kama jinsi ulivyosikia sikia huko kwamba ligi yetu imepanda.
Ndio.
Yes. Ligi yetu imepanda, tena imepanda kwa hatua kubwa. Hakuna mtu aliyotarajia kama sisi ligi yetu ingepanda.
Ndio. Na ukiangalia shirikisho la kimataifa la kihistoria ya takwimu ambao ni IFFHS jana iliweza kutoa hizo takwimu kwamba ligi ya Tanzania NBC Premier League imeweza kupanda kutoka nafasi ya 6 ambayo ya msimu wa mwaka juzi 2023 na kulinganisha na mwaka jana 2024 imeweza kushika nafasi ya 4. Na ukiangalia katika Afrika mataifa ni mengi, kama Tanzania tunajivunia kwa hatua hiyo.
Yeah. Kiukweli mimi tu, hata kama kuna mtu yote ambaye asiye support hilo, ina maana mimi binafsi nalisapoti kwa asilimia kubwa na nimelipokea kwa furaha sana.
Ndio. Ndio.
Ingawa hapa siku mbili tatu kocha wa Yanga Ramovic, yes, alileta mitafaruko kidogo kwamba ligi ya Tanzania sio bora.
Ramovic, ndio. Ndio.
Sijajua alifikiria nini. Unajua kila mtu ana mawazo yake. Unaposema jambo fulani tayari utakuwa mwenyewe umejijenga kulisema na tayari utakuwa una maana nalo. Kwa hiyo kocha wa Yanga bwana, mimi kiukweli alizua taharuki kiasi kwamba ile taharuki mimi mwenyewe ilinitia wasiwasi.
Ndio. Unahisi hizi takwimu zimeweza kutoka kwa wakati sahihi?
Hizi takwimu yes. Zimetoka kwa wakati sahihi sana.
Ndio.
Sijui lakini yani kwa nini yani mimi mwenyewe naona kama zimetoka kwa wakati sahihi. Lakini ukitazama hapa inaonekana kama kuna kizungurumkuti hivi.
Ndio.
Kwa sababu juzi kocha wa Yanga anasema kwamba ligi ya Tanzania sio bora.
Sio bora. Ndio.
Alafu leo CAF ambalo ndio shirikisho la miguu
Afrika hii ni ndio.
Afrika, si ndio? Kwani aliotoa tamko hilo nani kwamba ligi ya Tanzania imepanda?
Ni shirika la kimataifa.
Shirika la kimataifa ambalo ni CAF, si ndio?
Ni IFFHS. FFHS
Wao ndo Ehe.
wametoa hizo takwimu.
Sasa hapo kama kuna kizungumkuti fulani hivi, kwa sababu kama juzi Ramovic ametoa kwamba ligi ya Tanzania sio bora, na leo shirika hili ambalo linasimamia mpira wa miguu, sawa, wanatoa takwimu kwamba ligi ya Tanzania imepanda.
Wa miguu. Ndio.
Sasa kocha wa Yanga na shirika hili nani bora? Kwa sababu kuna wengine wamesema kwamba Ramovic kwamba yuko sahihi kusema kwamba ligi ya Tanzania sio bora, lakini leo shirika hili linasema kwamba ligi ya Tanzania ni bora zaidi na imepanda.
Sio bora. Lazima shirika itakuwa sahihi kwa sababu takwimu hizi zinapokuja kutoka hawawezi tu kutoa ghafla, utakuta wamefanya utafiti, wamejiridhisha, takwimu zikaweza kutoka.
Pia kupitia ligi yetu kupanda ya NBC Premier League katika soko la biashara Tanzania unaionea wapi?
Tanzania kama ni hivi kweli, yaani kama hii takwimu zimetoka kwa ukweli ukweli, sio kwa janja janja,
Ndio. Ndio. Ndio.
basi mimi Tanzania naiona mbali sana kimichezo. Mimi nafikiri kuanzia mwakani Tanzania itakuwa ya moto. Wewe tu mfano mzuri, tazama ligi ya mabingwa barani Afrika na shirikisho huku kuna Simba na huku kuna Yanga.
Ndio.
Tazama michuano ilivyokuwa mikali
Ndio.
kuanzia msimu uliopita. Tambua Yanga ilikuwa shirikisho au klabu bingwa walikwenda kukutana na Mamelodi,
Klabu bingwa.
ilikuwa klabu bingwa ile.
Ndio.
Umeona Yanga kasogea mpaka pale. Ile ilikuwa robo finali.
Robo finali, alitoka katika robo finali.
Robo finali.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Tazama alichoenda kukifanya pale kwenye ule uwanja South Africa ilikuwa kule.
Ndio, alitoka South Africa.
Yes. Tazama upinzani ulivyokuwa mkali. Tumeingia kwenye msimu huu pia bado Yanga wameleta upinzani mkubwa. Kampiga mtu si goli 4 sijui, si kwa goli 4. Yes, ile hatua ya awali ya makundi.
Alipiga 4 Burundi.
Burundi yule alimpiga 4.
Ndio. Ndio.
Alipiga piga sana. Tazama huku pia nao Simba wamejikongoja sana mpaka sasa hivi sasa wameshafikia robo finali na Simba anaongoza kundi. Kwa hiyo shirikisho la mpira kiukweli liko sahihi sana, ila kocha Ramovic huyu hayuko sawa. Ina maana sasa leo ndo mapungufu ya kocha yameonekana kuanzia jana
Kutokana baada ya takwimu hizi kuweza kutoka.
baada ya takwimu hizo sasa kutoka. Yes. Yaani sasa mapungufu sasa, na sijui kesho anatambulishwa kuwa kocha bora.
Alipokea tuzo ya kocha bora tuzo ya mwezi Disemba alipokea.
Tunzo lini anapokea? Yeah. Lakini bado sijui Yanga wana programu ya kunini, sijui siku ya kesho ya mchezo wanampa sijui tunzo sijui ya kocha bora sijui nini Disemba.
Kwa mwezi Disemba.
Okay.
Ndio.
Sasa kwa haya mapungufu ambayo aliyokuwa anayajadili kuhusu kwamba ligi ya Tanzania sio bora nini. Sasa leo ameumbuka kwa hizo takwimu. Amefanyaje?
Lakini mtazamo sio kwamba ameumbuka.
Ameumbuka.
Unajua kila mtu ana maoni yake na mtazamo wake.
Sio mtazamo. Sasa kwani ligi ya Tanzania si inaonekana?
Ndio.
Ligi ya Tanzania inaonekana. Shirikisho tupo, klabu bingwa tupo. Ingawa Yanga wamefanyaje?
Wametoka.
Wametolewa kwenye hatua hii ya makundi, si ndio?
Ndio.
Lakini Simba bado kwenye shirikisho katoboa. Sawa. Ukiangalia msimu uliopita pia Yanga alienda mpaka robo finali, ikaenda kukutana na nani? Na Mamelodi.
Mama.
Vivyo hivyo ukiingia sasa kwenye ligi ya ndani hapa, tazama ligi ya ndani ilivyokuwa na uchuano mkubwa, ina upinzani mkubwa sana. Ukimtazama Azam, maana tulikuwa tunategemea upinzani wa ligi awamu hii, msimu huu hapa kutakuwa kuna Azam, Simba na Yanga.
Yeah.
Kidogo tuliweka akili zetu Singida Black Star.
Lakini sasa hivi timu nyingi zimekuwa zikifanya vizuri.
Lakini sasa hivi tazama Tabora sasa hivi anawatia watu pressure.
Kila mtu anatamani awe nafasi ya juu ili aweze kushiriki michuano ya kimataifa.
Yeah. Tazama sasa hivi Simba walivyokuwa na mihemko, wamechanganyikiwa kuhusu mechi ya Tabora.
Ndio.
Yaani kila mtu kapagawa. Hebu tazama, wakati Simba msimu uliopita alikuwa anapagawa sana kukutana na Azam au Yanga.
Na Yanga.
Lakini safari hii kamwacha Azam, kamwacha Simba, kamwacha Singida Black Star ambayo kidogo nayo ilikuwa inamtingisha sana. Sasa hivi anafikiria kijitimu kidogo kile Kitabora.
Tabora. Sasa hivi timu nyingi zimekuwa zikifanya vizuri na ndio maana ligi yetu inaweza kukua.
Yes. Kukua. Kwa hiyo takwimu hizi zimetolewa kwa usahihi sana, na mimi niwapongeze tu niwapongeze kwa kuona kwamba ligi yetu sisi inafaa kupanda renki.
Ndio. Ndio. Unahisi wachezaji kutoka nje ya Tanzania lakini ni Waafrika watakuwa na ile hamu ya kuweza kushiriki ligi yetu kuona kwamba yes, Tanzania ligi yao imeendelea kama sasa hivi ipo nafasi ya 4. Kila taifa inaitazama Tanzania, hata ikiwa michuano ya kimataifa, mtu akiona amepangwa na timu ambayo ipo Tanzania anakuwa anahofia. Unahisi katika wachezaji wa kutoka nje ya Tanzania lakini wa Afrika wakuja huku, unahisi uongezekaji utakuwa mwingi au?
Kwa hiki kitu ambacho kilichotokea kwanza kwenye nchi yetu kuhusu ligi kupanda renki, si ndio?
Ndio.
Mimi nafikiri kwamba sasa wachezaji tutakuwa tunapata wachezaji wenye quality kubwa wa kigeni kwa hii renki kupanda kwa ligi yetu.
Ndio.
Tutakuwa tunapata wachezaji, ujue nikwambie kitu kimoja. Kuna baadhi ya wachezaji waliokuwa quality, waliokuwa bora,
Ndio.
wengi wapo kwenye nje huko za wenzetu ambao wanaujua mpira kiundani zaidi, ingawa na sisi pia tunakimbilia huko.
Ndio.
Sawa bwana?
Ndio.
Wanashindwa kuja kuchezea Tanzania kutokana kwamba ligi, wakitazama ligi yetu iko chini.
Ndio.
Lakini kwa sasa jinsi tulivyopata nuru hii,
Ndio.
mimi nafikiri kwamba tutaanza kupata wachezaji wenye quality ya juu. Usije ukashangaa Betha tukampata Messi. Tukampata Messi akaja kuchezea hapa Tanzania. Kwa hiyo renki ambayo tulioipata, hiyo ni zawadi kubwa kwa Mungu hiyo. Watanzania tujivunie kitu kama hicho. Kwa sababu hivi kwa mfano,
Ndio.
kuna mchezaji mmoja Mabururu.
Ndio.
Unampata vizuri eh?
AFCON ya mwaka jana alifanya vizuri.
Alifanya vizuri Mabururu.
Ndio. Ndio.
Ya. Sasa Mabururu alisema neno kwamba mimi hata kama nipewe dola 25,000 kwa mwezi siwezi kuja kuchezea ligi ya Tanzania kwa sababu ligi ya Tanzania bado, yani mimi kiwango changu bado, labda niwekee mzigo wa kutosha kabisa ndo nitakuja kusajiliwa Tanzania. Kwa hiyo sasa kwa kauli yake yeye Mabururu, kwa kauli ya Ramovic, hizo ni kauli ambazo sasa hivi sasa zinawasuta kutokana kwamba na kupanda kwa ligi yetu Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo tutapata wachezaji quality kwa hali hii. Yes.
Katika upande wa michuano ya kimataifa, sawa, ligi imepanda, lakini katika hamasa hii tumekuwa na wachezaji mbalimbali. Ukiangalia Singida, Simba, Yanga na timu nyingine zina wachezaji kutoka nje ya Tanzania, ambapo pia na wao wanacheza ligi yetu. Kwa namna moja au nyingine ligi imeweza kuonekana imepanda kwa sababu kuna mchango wa wazawa na ambao sio wazawa. Unaonea wapi katika michuano ya kimataifa Tanzania? Sababu ligi imepanda na je, na pia Tanzania tunataka tufike pale michuano ya kimataifa iweze kufika mbali.
Ujue hapo nikitazama michuano hii ambayo sisi inatutangaza inafikia mpaka hatua tunapandishwa renki, eh?
Ndiyo.
Yes. Kwa msimu unaokuja mimi ninaamini na nina uhakika 90% tutafika mbali sana kimataifa.
Ndiyo. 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 Inshallah kwa uwezo wake.
Yaani kwa hali hii tutafika mbali sana kimataifa kwa sababu naiona kabisa. Yaani naona kabisa, naona Yanga naiona ile pale msimu unaokuja. Simba naiona ile pale msimu unaokuja.
Ndiyo.
Hii Azam naiona ile pale. Singida Black Star naiona ile pale.
Ndiyo.
Yes. Kwa sababu yani sasa hivi kwanza tu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tazama kwenye michezo sasa hivi jinsi anavyopush kwa asilimia kubwa sana.
Ndiyo.
Yeah.
Amekuwa akitoa mchango
Anatoa mchango mkubwa sana kwenye michezo.
na hamasa ili kuwapa morali wachezaji pamoja na viongozi wa timu.
Naam, yes. Na viongozi wa timu.
Ndio.
Sasa imekuja sasa kupanda kwa renki ligi yetu, sasa ndio imekuja kumaliza kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi wachezaji kwanza wanakuwa na morali, wachezaji sasa hivi watajituma kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kwanza watajenga hofu kwamba sisi hii ligi yetu tayari imefanyaje, imeshapanda. Mimi nikiwa mzembe hapa nitatimuliwa kwenye kikosi, atakuja mchezaji bora Mwingine atakuja kureplace nafasi yangu, kwa sababu ligi inavyopanda ndipo unapopata wachezaji wazuri
Mwingine. Wazuri na vipaji vinazidi kukua kila siku.
na vipaji vinazidi kukua.
Ndio.
Betha, yaani hili tujivunie sana, yaani kupanda kwa ligi yetu tujivunie sana, na tunaenda kwenye hatua nyingine.
Ndio.
Mimi naamini kitu kama hicho.
Tukitoka huko katika ligi yetu kuweza kupanda, tunaona kuna michuano ya shirikisho la CRDB. Kesho Yanga anakipiga na Copco kutoka Mwanza. Kucheza hapo, mechi inatarajiwa kucheza saa 10 uwanja wa KMC. Ramovic ambaye ni kocha wa Yanga leo aliweza kuzungumza na vyombo vya habari kwamba cha kwanza cha muhimu, lengo la kesho ni kuweza kuondoka na alama 3, pia akiweza kutetea kombe, maana bingwa mtetezi. Unaionea wapi Yanga ukiangalia huko ametoka kwenye klabu bingwa, amepoteza mchezo, kesho pia na mchezo ambao pia ni wa muhimu? Ndio.
Kesho anacheza na nani?
Copco kutoka Mwanza.
Na Copco kutoka Mwanza.
Copco. Ndio, kutoka Mwanza. Ndio.
Wala samaki wale.
Kwanza mnachezea hapo complex.
Wala samaki wanakuja KMC kesho.
KMC. Ndio.
Yanga mimi kwa siku ya kesho kwanza ninaitabiri Yanga. Ujue nikwambie kitu kimoja Betha.
Ndio.
Simba yule mnyama wa porini, sizungumzii klabu ya Simba, nazungumzia yule mnyama wa porini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Simba akijeruhiwa,
Ndio.
tambua kila mnyama atakayemuona mbele yake
Ndio.
huyo anaye.
Ndio.
Kwa hiyo namaanisha kwamba timu zote za ligi kuu ya Tanzania bara
Ndio. Ndio.
kwa Yanga sasa hivi wajipange sana, kwa sababu Yanga amejeruhiwa.
Lakini na zenyewe zinajipanga. Kila mtu anataka awe sehemu nzuri, awe nafasi nzuri.
Lakini dada Betha, tambua Yanga ina vitu vitatu kwa sasa hivi ambayo ukimtazama Simba hana, ukimtazama Singida hana.
Vitu gani hivyo?
Vitu vitatu. Kitu cha kwanza, Yanga anahitaji kurudisha furaha ya mashabiki wake waliokata kwa kutolewa hatua ya makundi.
Tamaa. Hatua ya makundi. Ndio.
Hicho ndio kitu cha kwanza kwa upande wa Young Africans.
Ndio.
Kitu cha pili, Yanga anaitafuta pointi 3 aweze kukaa wapi?
Ndio. 3. Ndio.
Kileleni. Tambua kesho Yanga ndo anacheza. Simba anacheza lini?
Jumapili.
Jumapili. Ina maana kesho Yanga sasa akishinda anakuwa yuko
Ila huko si upande wa shirikisho CRDB, sio ligi kuu.
okay. Nimechanganya hapo. Hapo nimechanganya.
Ligi kuu mpaka tarehe 1.
Ligi kuu mpaka tarehe 1. Tarehe 1 anaanza nani?
Ndio. Anaanza Yanga au Simba tarehe 2.
Tarehe 2. Sijakosea, nimeenda mle mle. Turudi hapa kwenye nini? Kwenye CRDB.
CRDB.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo Yanga bado tu ana vitu hivyo vitatu. Kwanza anataka kurudisha furaha ya mashabiki wake. Kwa hiyo atafanya kila aina ya njia kesho aweze kupata ushindi siku ya kesho.
Kuweza kupata ushindi.
Cha pili ni hicho, kupata pointi ngapi?
3.
Kupata pointi 3.
Ndio.
La tatu, kuna watu
Ndio.
Yanga imepanga kabisa kuwaziba nini? Kuwaziba vijimdomo mdomo.
Maneno yamekuwa mengi mtaani.
Maneno yamekuwa mengi sana. Yaani maneno yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo sasa kuna watu wanataka kuzibwa vijimdomo kuanzia siku ya kesho wanapoingia kwenye mtanange.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Yanga naiona kabisa siku ya kesho. Kwa hivyo vitu vitatu, kwanza kutoa aibu, kupata pointi 3, lakini kuna watu wana vijimdomo mdomo wanataka kuwaziba. Kwa hiyo Yanga kesho naiona kabisa hiyo hapo inampiga mtu chuma 2 au chuma 3.
Sio Jumatano. Nyesi Yanga zinapiga watu 5-5.
3 tu. Yaani mimi kwa siku ya kesho 90% watazamaji ambao wanautazama kupitia hapa Wasamalia kwenye hiki kipindi cha Mikimbizano Viwanjani, mimi natabiri na sitabiri tu, nina uhakika
Tutakutana baada ya dakika 90. Tutakuja kuzungumza.
tutakutana hapa dakika 90.
Ndio.
Natabiri Yanga atashinda goli nyingi 3.
Kwa nini isizidi 3? Kwa nini unaishi hapo kwenye 3?
Kwa sababu tazama, kesho ni tarehe ngapi?
Tarehe 25.
Tarehe 25.
Ndio.
Tambua bado siku 5 tu.
Wiki 5 5 6 hivi.
Siku 5 tu. 6, wana mchezo mgumu sana. Tambua hilo. Sasa hawezi kutumia nguvu nyingi kwa sababu ya kujiwekea akiba kwenye nini? Kwenye ligi.
Lakini Ramovic amesema atapanga kikosi kina watu 25, atapanga kikosi kizuri, timu nzima ina kikosi kizuri, hamna kwamba fulani wala fulani.
Uzuri wa Ramovic bwana, ninamsifu kitu kimoja. Huwa hamchezeshi mchezaji dakika nyingi. Labda kwenye klabu bingwa huko ndio kidogo aliwaweka sana wachezaji dakika nyingi sana. Lakini huku kwenye ligi huku anapenda kila mtu afanyaje? Kila mtu acheze, apate nafasi ya kucheza.
Aweze kupata nafasi ya kucheza.
Kwa hiyo wewe tambue Robetha, kesho dakika 90 tunakutana tena hapa.
Kwa hiyo 3, anamweka mtu 3.
3. Chuma 3. Chuma ngapi?
3.
Chuma 3.
Haya, mimi maneno yako nitayahifadhi, alafu baada ya mpira nitakutafuta.
Wewe hifadhi.
Nitakwambia Bwana Mandela, vipi? Na ndio.
Tutakutana hapa. Na kama kuna mtu yoyote atalizia hili, tukutane dakika 90 hapa. Comment chini hapo, endapo Yanga akishinda goli 2
Ndio.
basi kuna 5,000 hapa.
Nitakuwa kwanza mimi kuichukua.
Kuna 5,000 hapa.
Kumekuwa na taarifa jana, uhamiaji wameweza kutoa taarifa, maana kuna wachezaji watatu kutoka Singida Black Star wameweza kupata uraia wa Tanzania jana wapitia wachezaji, ambapo idara ya uhamiaji imetoa taarifa hiyo jana kwamba wachezaji wa Singida Black Star waliotajwa hapo ambao ni Emmanuel Kwame, yeye katokea Ghana, Joseph Bada Ivory Coast na Mohamed Damaro Kamara wametokea Guinea. Hao wote ni wameomba uraia Tanzania kwa taratibu na wameweza kupata.
Huyo Joseph nani?
Joseph Bada.
Joseph Bada.
Bada. Ndio.
Joseph Bada katokea nchi gani?
Ivory Coast.
Ivory Coast.
Ndio. Na lengo la kugusia kuhusu wa kupata uraia, unahisi raia wa Tanzania ambao wazawa wameweza kupata chachu gani? Kwa sababu wengine wamekuwa wakifurahia baada ya kuonekana wamepata uraia. Unahisi imeweza kuleta chachu kwa wachezaji wazawa wa Tanzania kwamba ile nafasi ya kuweza kupata ya kushiriki michuano ya kimataifa, kwamba kila mtu ataweza kufanya, mwingine anasema ngoja nifanye vizuri kwa sababu kuna hawa pia wanafanya vizuri. Unahisi kwamba kwa wachezaji wetu wazawa wenye uraia, japokuwa na tayari wa Tanzania kwenye vikosi vya Taifa Stars watakuwa wanaitwa kwa sababu tayari vigezo wanavyo, uraia wanao. Unahisi kwa wachezaji wetu ambao ni raia wa hapa bila uraia ule wa kuhamisha, imeweza kuleta chachu kwa namna gani katika kuweza kushiriki kupata nafasi ya michuano ya kimataifa?
Wazawa.
Ndio.
Kwanza hapo kuna vitu viwili ambavyo kuna hasara na faida.
Ndio. Ndio.
Faida, tuanze kuzungumzia sasa faida ya hao wakina Joseph Bada.
Wachezaji watatu na timu nyingine nisikia eti wamepeleka ombi ya wachezaji 9.
9, umeona?
Lakini hayo
Sasa tuzungumzie faida kwanza ya hao kuchukua uraia.
Ndio.
Ya, kwa ajili ya kuja sasa kuonesha morali wao na vipaji vyao walivyokuwa navyo, hasa kwenye michezo.
Ndio. Ndio.
Faida, tukizungumzia faida,
Ndio.
mimi naona watakuwa wana faida kwa upande mwingine.
Kama faida ipi?
Faida ambayo tutakaoipata, tambua tuna ligi ya
Ligi yetu ya ndani ya Tanzania NBC. Ligi
nani nini hii michuano ya
michuano ya kimataifa. Kuna AFCON, kuna Chani.
kuna AFCON, kuna Chani.
Chani.
Tambua hivyo, hizo zinahitaji wazawa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa wewe ukitazama sisi kikosi chetu cha nini cha Taifa Stars
Wapo wote ndio.
si wapo, lakini tatambua ubora na uquality wa kikosi chetu.
Hapo ndio kila mtu ataanza kujituma.
Kujituma. Umeona sasa hiyo faida?
Ndio.
Alafu faida namba 2, hao ndugu zetu waliochukua uraia kwa ajili ya kuja kusukuma maisha yao ya kimichezo. Tambua sisi kwenye timu yetu ya Taifa Stars itapata wachezaji bora. Nao watashiriki au
Ndio. Maana vigezo wanavyo.
Nao stari vigezo wanavyo na ni Watanzania halisi.
Washakuwa Watanzania.
Watashiriki kwenye mechi za Taifa Stars. Watakuwa ni wazalendo. Kwa hiyo faida yake kwanza, faida yake namba 1.
Ndio.
Tayari Taifa Stars itakuwa imeongeza wachezaji waliokuwa bora. Alafu faida namba 2, ushindani kati ya wazawa na hao.
Ushindani.
Ushindani utakuwa mkubwa. Hawa wazawa sisi tutaamka kwa kasi, tukitengeneza hofu kwamba sisi tukiendelea kubweteka hawa ndugu zetu kwa sababu hapo sasa hivi ni wangapi?
Watatu.
Kuna tetesi tena watu wangapi?
9, lakini hiyo si bado, maana uraia huwezi ukapewa tu hivi, maana kuna process hivyo hivyo.
Hiyo bado Lakini tayari wanasema kwamba ukiona, wanasema nini? Kuna msemo fulani hivi ya wahenga wanasema, sijui ukiona sijui hapo ni kitu gani, kuna kitu hivi. Kwa hiyo ina maana kama tumeanza na watatu wamechukua uraia, tambua sasa wataanza kuja kwa kasi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu wengine walikuwa wanatamani sana kuchukua uraia,
Lakini wengine wanajificha.
wanajificha na wanaogopa na lakini sasa kwa huu mwanga tuliopata walioanzisha watakuja watu.
Wengine.
Tambua kuna nchi zingine zina vita kama Sudani. Sudani wenzetu kucheza kwenye viwanja vyao mazoezi ni changamoto.
Ndio.
Wanakuja kuomba hapa Tanzania kwenye viwanja vyetu vilivyokuwa bora, wanakuja kufanya mazoezi hapa na mechi zao. Umetazama nadhani msimu uliopita walikuwa wanakuja hapa wa Sudani, wanaomba hapa mechi, wanacheza hapa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hali hii Tanzania baada ya miaka 5 naiona ili kule kwenye michezo.
Umegusia pia katika upande wa hasara, ni hasara zipi?
Hasara tumesema kuna faida na hasara.
Na hasara. Ushazungumzia faida.
Kwenye upande wa hasara,
Ndio.
wachezaji kuomba uraia, tutambue lazima tutaingia kwenye hasara. Tambua hizi klabu hizi, kwa mfano Simba, Yanga, Azam, tazama ukipiga tathmini ya wachezaji walioko kwenye kikosi cha Yanga unaweza ukapata pale wachezaji 5, 7, 8 ni wazawa, lakini wote waliobaki
Ndio. Ndio. Ambao sio wazawa. Wametoka nje.
wametoka nje. Ukitazama hali ya makocha, ni timu gani yenye kocha ambaye aliyoko ni mzawa zaidi ya wapi? Namungo imemchukua kocha nani?
Mgunda.
Mgunda. Lakini Mgunda mapenzi yake makubwa ilikuwa Simba. Simba muona huyu hana vigezo vya kuweza kuimudu Simba. Wamemtupa nje, kaenda Namungo.
Kaenda kutafuta ugali upande wa pili.
Kaenda kutafuta ugali sawa, lakini ilibidi kwamba sasa Tanzania tuone hawa wazawa wenye vipaji vikubwa tuwape nafasi, aidha tumchukue kocha aje kuwa namba msaidizi, lakini sisi tunamchukua Mgunda na kuwa msaidizi, eti kocha katoka nje huko from nowhere anakuja kushika nafasi ya kwanza.
Mbili.
Hizo ni hasara. Kwa hiyo sisi tutazidi kuwa watumwa, kwa sababu Taifa Stars inatakiwa kwamba tuwe na wachezaji bora.
Ndio.
Sasa tusipoweka mipango sawa hapa chini, tusipowathamini wachezaji wetu kwa kipindi hiki, ina maana sisi Taifa Stars itakuwa kila siku inaenda mbele inarudi nyuma, inaenda mbele inarudi nyuma, kutokana kwamba thamani wachezaji wa ndani hawathaminiwi.
Ndio.
Betha, ni lazima tuwe wa kweli. Mpaka makocha hawathaminiwi.
Ila si ndio maendeleo yanaanza kidogo kidogo.
Kidogo kidogo sawa, lakini tazama Tazama wenzetu wanajali sana wachezaji wa ndani kuliko wa nje. Unakuta mchezaji wa nje anapewa mshahara mkubwa kuliko
wa ndani.
Ukimtazama Aziz Ki, ukimtazama Pacome, ukimtazama Aucho, ukimtazama Max, unaelewa?
Ndio.
Wanapokea mishahara mikubwa kuliko hata Baka. Hem, tazama Baka anavyojituma. Tazama Mzize anavyojituma. Mtu wa kuweza kupokea mshahara milioni 15.
Ila mtu au wazao wanapokuja saa nyingine wanaleta chachu kwamba na wewe anasema na mimi ngoja nijitume niwe kama kwenye renki ya huyu.
Sawa, wanaleta chachu, wanaleta upinzani, lakini kwanza kwenye hizi njuguruku hizi kwanza tuwathamini wachezaji wetu wa ndani. Kama Aziz Ki anapokea mshahara milioni 45, hakikisha Mzize anapokea mshahara milioni 50. Umeongezea pale shilingi ngapi?
5. Ila hata maofisini huwezi ukakuta ofisi nzima wote mishahara sawa.
Ah, sawa. Nimekwambieje? Aziz Ki kama anapokea milioni 45, basi Mzize apokee milioni 50. Kwa sababu gani? Kiwango cha sasa hivi cha Mzize kinapanda kila wakati. Ina maana vinafanana na nani? Na Aziz Ki, kwa sababu Mzize alishaamua matokeo. Dada Betha,
Ndio.
Hasara zitakuwepo endapo viongozi wa michezo kuanzia rais wa kafu, sawa, makamu wa rais, viongozi wa hizi klabu Simba, Yanga na kuendelea, vilabu vyote, yani viongozi wa vilabu vyote Tanzania, wasipokuwa makini kwa hili ingizo la wachezaji wa kigeni kupewa uraia, wachezaji wetu wa ndani wazawa, kwa hiki utakuja kunikumbuka Betha, watashushwa thamani sana. Mimi nakwambia ukweli, yaani mwisho wa siku, ili tukuweke pale, wewe chukua milioni 8, sisi tuchukue milioni 2. Na kwenye vilabu vingi kuna hayo mambo, wachezaji wazawa ili aweze kusogea kwenye hatua, kuna figisu za chini kwa chini, atoe hongo ili apandishwe, tofauti na mchezaji wa kigeni. Mchezaji wa kigeni akija hapa anakuja na mwanasheria wake, sijui meneja wake, yani msimamizi, wakala wake, vitu kibao.
Kwa na wakala wake,
Utapata wapi hongo? Huwezi kupata hongo. Lakini sisi wa kwetu hapa ndio hivyo tena. Ili uweze kupanda hapo nafasi hii, ili kwenda Azam, ili uende si Singida, ili si uende Tabora, si uende Yanga, si uende wapi, utoe hongo uwe. Kwa hiyo watakuwa wana wakati mgumu sana vijana wetu wa hapa Tanzania kwa ingizo hilo la wageni kuwapa uraia. Hiyo ndio hasara yake kubwa. Lakini kama hivyo unavyojua kuna hasara na faida. Kwa sasa
namna kitu ambacho kina faida peke yake wala kina hasara peke yake.
Naam.
Kitakuwa na faida na hasara pia.
Kikubwa tu ni viongozi kwamba kuona namna gani ya kuweza sasa kuwathamini wachezaji wetu walioko ndani, wazaliwa wa hapa, wajaribu pia kuwapa thamani basi kidogo, at least na sisi nchi yetu itoe basi watu hata kama 10, 20 waende wakasajiliwe huko kimataifa huko.
Tanzania pazuri.
Tanzania pazuri eh?
Sana. Basi mimi nikushukuru kwa muda wako. Na mtazamaji wa Wasamalia TV, mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada, tunatia nukta kwa siku ya leo ambapo tulikuwa katika mikimbizano ya viwanjani na tulikuwa katika viwanja vya Wasamalia. Matumaini yetu utakuwa umeweza kupata habari za michezo, maana hapa tumeongea hivyo kuanzia ligi kuu yetu kupanda ligi ya NBC au wachezaji kuweza kupewa uraia.